Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'in. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, kwanza kabisa namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuendelea kutumiminia neema zake nyingi, ikiwemo neema hii ya sisi kukutana hapa kuendeleza darasa zetu hizi za tafsiri ya Qur'an al-Karim, kitabu ambacho ndio dira na mwongozo unaotupeleka katika mafanikio ya maisha yetu ya dunia na akhera. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amali yetu hii aipe radhi zake, iwe ni sababu ya sisi kupata pepo ya Firdaus al-A'la. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kikao chetu hichi akimiminie kila aina ya kheri na baraka na akiondoshee kila aina ya ovu na baya. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutufungulia yale ambayo hatujayajua na atupe nguvu na tawfik na ikhlas ya kutekeleza yale ambayo ametujalia kuyajua. Baada ya utangulizi huo, jana tuliendelea na tafsiri ya Suratu At-Takwir kwa kuisoma aya ya 28, liman shaa minkum an yastaqim. Tukasema kwamba baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kututajia uhakika na uhalisia wa maneno haya au wa kitabu hichi ya Qur'an al-Karim, kwamba in huwa illa dhikrun lilalamin, hayakuwa maneno haya wala hakikuwa kitabu hichi isipokuwa ni dhikr. Kwa tafsiri zile zile tano ambazo tumezitaja, dhikr kwa maana kile ambacho kinapaswa kushikamana nacho, dhikr kwa maana kile ambacho kinapaswa kuweka katika akili ya mwanadamu, dhikr kwa maana ya kwamba ni kuchukulia mauidha na ibra, dhikr kwa maana ya dua na dhikr kwa maana ya ukumbusho. Kwa hiyo kitabu hichi au maneno haya hayatoki katika sifa hizi, kwamba kinabaki ni dhikr. Lakini tulisema kwamba huenda wale ambao kitabu hichi hakiwagusi kwa athari, hazifiki athari za kitabu hichi katika nyoyo zao, wakatoa illa kwa kusema kwamba ikiwa kitabu hichi ndio dhikr kwa tafsiri hizo zilizotajwa, sisi tuliokiacha hichi kitabu mbona hatujafikwa na mambo mengine yoyote ambayo labda ingetafsirika kwamba yule ambaye atakiacha kitabu hichi atafikwa na makubwa, kwamba hichi ndio kitabu cha kushikamana nacho, sisi tumekiacha lakini mambo yetu yanakwenda. Kama hili ndio jambo la kuchukua ibra na mauidha, sisi hatuchukui ibra na mauidha na maisha yanaendelea. Kama hichi ni kitabu ambacho kina maneno ambayo hayayumbi yumbi, mbona sisi hatujashikamana na wala hatukubaliani nayo na maneno hayo na mambo yetu yanakwenda? Ni kuonyesha kwamba hakikuwafika athari ya kitabu hichi katika nyoyo zao, ili wasipate upenyo wa kutoa wa kuikipa ila kitabu hichi. Allah Subhanahu wa Ta'ala kajalia kwamba hii dhikr liman shaa minkum an yastaqim, kwa wale ambao, kwa wale tu waliotaka kwa nafsi zao, kwa dhati ya nafsi zao wakaamua an yastaqim, kuwa katika walionyoosha njia. Hiyo tukasema kwamba inatafsirika kwa namna mbili. Namna ya kwanza kwamba hii ni dhikr ambayo inawajalia wale watu watakaotaka uongofu na kunyooka wataupata katika kitabu hichi, kwa sharti kwamba wawe kuna matakwa binafsi, wametaka, wanataka kunyooka, wanataka kuongoka, basi juu yao kushikamana na kitabu hichi. Hiyo ni namna ya kwanza au tafsiri ya namna ya kwanza. Kwa hiyo hichi kitabu kitakuwa ni mwongozo na njia ya kumuonyesha mtu sehemu, njia iliyonyoka kwa wale tu watakaotaka kushikamana na njia iliyonyoka. Asiyetaka huyo bitabi atakuwa na nafasi ya kusema kwamba mimi hakikunifaa, kwa sababu hakutaka hichi kitabu au maneno haya yamfae. Hiyo ni namna ya kwanza. Namna ya pili, in huwa illa dhikrun lilalamin liman shaa minkum an yastaqim. Haya maneno au kitabu hichi hakikuwa isipokuwa ni dhikr. Sasa kwa wale ambao watakuwa wanataka sehemu ya kushikamana nayo, Kwa wale ambao watakuwa wanataka maneno madhubuti ya kuyatia katika akili zao na kuwapa kipaumbele, kwa wale ambao watakuwa wanataka mauidha na ibra, kwa wale ambao watakuwa wanataka ukumbusho, kwa wale ambao watakuwa wanataka njia ya kuwafikisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, an yastaqim, basi kwanza na anyooshe njia, athibiti, awe katika watu mustaqimin. Tukasema kwamba jana alistiqama ni kubaki al-i'tidal wa adamu al-i'wijaj, umebaki umesimama bila ya kupinda pinda. Yale yote yaliyokuja katika kitabu unayafuata kama vile ambavyo yamekuja. Amri unatekeleza, makatazo unawacha. Kwa hiyo kama mtu atataka hayo ya kushikamana nayo, atataka uongofu, atataka maneno ambayo yatampa ibra na mauidha, atataka maneno ambayo yataingia katika akili yake, basi sharti an yastaqim, aamue kwa dhati ya nafsi yake kunyoosha njia, abaki kama alivyoamrishwa, atende kama alivyoongozwa. Hapo haya maneno kwake yeye yanaweza kuwa ni dhikr. Ama ikiwa ni mtu wa kuingia na kutoka, basi bila shaka maneno haya kwake yeye hayajawa katika martaba ya dhikr, hakuyapa kipaumbele, na ndio maana akawa anaingia anatoka. Hakuyaweka katika akili yake, ndio maana akawa anaingia anatoka. Hakuyapa umuhimu, na ndio maana akawa anafanya kinyume na vile ambavyo kaamrishwa, kwa sababu kakosa sifa ya alistiqama, kubaki na kuthibiti katika haki. Na maana Allah subhanahu wa ta'ala akawapa sifa ya istiqama watu wake, waumini wake, waja wake. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, hakika ya wale waliosema kwamba sisi Mola wetu ni Allah kisha wakathibiti, hao yatakuja tatanazzalu alaihim almalaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayati dunya. Mafanikio yote haya wameyapata kwa sababu walithibiti. Thumma istaqamu, hawakusema tu rabbuna Allah basi kesha ikawa huko anasema rabbuna Allah, huko anazini, rabbuna Allah wanakula riba, rabbuna Allah wanakunywa ulevi. Thumma istaqamu, kisha wakabaki katika njia ya istiqama ya iliyonyooka ya uongofu, bila ya kupinda pinda, bila ya kuingia na kutoka. Hao tu wenye sifa hiyo ndio itakuwa maneno haya na kitabu hichi ndio kwa wao ni dhikrun. Wengine ambao watakuwa hawajataka kwanza kuwa katika wao mustaqimin, maneno haya hayatuwafaa. Kwa nini hayatuwafaa? Kwa sababu kuwa mbali na kitabu hichi kutawafanya nyoyo zao ziingie kutu, kutu ambayo itazuia kitabu hichi kuingia katika nyoyo zao. Kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun, nyoyo zao zimegubikwa na kutu kwa sababu yale ambayo wamekuwa wakiyachuma wenyewe wameyafanya, wameyachagua, kiasi ambacho amali zao zile ovu zimefunika na zimegubika nyoyo zao, ukumbusho hauingii tena. Kwa nini imegubikwa nyoyo zao na ule uchafu? Kwa sababu hawakutaka kunyoosha njia, waliamua wao kukaa mbali na ukumbusho huu. Kwa hiyo hao waliokuwa hawajaamua kuingia katika istiqama, hao kwao kitabu hichi maneno haya hayatokuwa dhikrun liman shaa minkum an yastaqim. Tukasema kwamba Abu Jahal aliposikia aya hii akasema kama mambo yenyewe ni hivyo basi tuachiwe, si limewekwa jambo kwa khiari yetu, mashia tumepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, matakwa. Sasa kama ushakuja kutuambia kama anayetaka na achukue na asiyetaka na aache, ya nini kila wakati kuja kutukariria pepo, moto, amini, kuna Mungu, kuna mtume? Ushatwambia liman shaa minkum an yastaqim. Mimi nimeamua kwa dhati ya nafsi yangu sitaki kuwa katika njia iliyonyoka. Hapo tukasema kwamba kwa sababu hii imepewa sifa ya dhikr, miongoni mwa sifa za dhikr kwamba kuna tikrar, kuna kukariri, unakaririwa, unaambiwa leo, pengine leo haijaathiri, kesho itaathiri. Utaambiwa kesho Kesho haijaathiri, itaathiri wiki inayofuata. Kwa hiyo kuendelea kukumbushwa na kuendelea kuisoma na kuendelea kufikishwa ni jambo la wajibu, kwa sababu amri nyingi zimekuja. Fadhakir in nafa'ati dhikra sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa fadhakir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir. Kwa hiyo amri ya kufikishwa haya maneno ni amri endelevu. Kukubali au kutokubali kwa anayefikishiwa, kuathirika au kutoathirika kwa anayefikishiwa ni jambo jingine ambalo lipo nje ya uwezo wa mwanadamu anayefikisha. Na ndio maana katika kufungia hii sura Allah subhanahu wa ta'ala akafungia na aya wama tashauna illa an yashaa Allahu rabbul alamin. Wama tashauna illa an yashaa Allahu rabbul alamin. Kwa sababu imewekwa mashia ya mwanadamu, ukitaka chukua, usipotaka wacha. Lakini huku kuna amri ya uendelevu wa kufikishiwa hii dhikrun. Kwa maana hiyo huenda ikatokezea huyu mfikishaji huyu anayekariri kila mara kumfikishia yule mtu anayemtaka, akaingiwa ima na kukata tamaa au akatafuta njia nyingine ambayo iko nje ya uwezo wake, kutaka lazima huyu ninayemfikishia imuathiri, lazima huyu ninayemfikishia aikubali, mimi ninataka huyu aingie katika uongofu. Kwa upande wa huyu anayefikisha, na kwa upande wa anayefikishiwa naye pia kapewa mashia ya kuamua, kama alivyosema Abu Jahal kwamba sisi tumeamua kuwa hatutaki. Na yupo mwingine ambaye atafikishiwa atakubali, atasema mimi nimeamua kuukubali uongofu huu au maneno haya. Hali mbili tofauti, kuna anayefikisha na anayefikishiwa. Anayefikisha kwa mapenzi yake au kwa raghba yake au kwa nguvu zake, atataka yule anayemfikishia lazima aathirike au aikubali kitu ambacho sio kazi yake yeye. Kwa sababu hata Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam aliambiwa, innaka la tahdi man ahbabta inna Allaha yahdi man yasha, hakika yako wewe humuongoi yule ambaye unampenda wewe, lakini Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe ndio anayeongoa anayetaka. Kwa hiyo kwa mapenzi yake ya kutaka aongoke yule mtu, huenda akafanya jambo ambalo alitakiwa asilifanya uliko nje ya mamlaka yake. Sawa mpaka hapo? Huyu mfikishaji. Anayefikishiwa hivyo hivyo na yeye ataamua kwamba mimi siutaki ujumbe huu ndani ya nafsi yake. Na mwingine atasema mimi nimeukubali, nimeupokea kwa moyo wote na mikono yote. Wote hawa limewakusanya kitu almashia, matakwa binafsi. Aliyetaka huyu amwathiri na aliyetaka kuathirika na aliyetaka kutoathirika, wote hawa wamekusanywa na kitu mashia. Kwa kufungia, Allah subhanahu wa ta'ala akaileta hii aya, wama tashauna illa an yashaa Allahu rabbul alamin. Hii khitabu inawaingiza wote hawa tuliowataja, anayefikisha dhikr na anayefikishiwa, atakayekubali na atakayekataa, wote hao wameingizwa katika mashia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nini maana ya mashia? Jana tulisema mashia, ikiwa tunazungumzia kibinadamu, mashia maana yake ni ile raghba ya ndani ya moyo, matakwa ya ndani ya moyo ambayo yanafungamana na azima, kaazimia hasa kukifanya kitu, mashia kwa upande wa mwanadamu. Lakini tukizungumzia mashiatullah yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ni ile elimu yake Allah subhanahu wa ta'ala, ujuzi wake wa viumbe vyake vyote, vipi ataviumba, namna gani kaviumba, vipi watakuwa, nini watafanya, yote hayo yanaingia katika mashia. Kwa tafsiri hiyo wanasema ulama kwamba mashiatullahi mutlaqa, hayana mipaka. Mashia ya Allah subhanahu wa ta'ala hayana mipaka wala hayaingiliwi.
wala hayana upeo. Lakini mashia ya mwanadamu, matakwa yake mwanadamu yana mipaka na yana ima ataingilia vitu wenyewe kwa wenyewe wanadamu au nguvu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwanadamu anayo mashia, lakini mashia muqayyada ambayo limited, yamewekewa mipaka. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala mashia yake ni mutlaka, ambayo hayaingiliwi wala hayana mipaka. Mashia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ulama wameyagawa sehemu mbili. Sehemu ya kwanza wanaita almashia alqadariya au alkauniya. Almashia alqadariya au alkauniya. Kwenye nyanja hii ni mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala haingiliwi na kiumbe mwingine yoyote zaidi yake. Hamna kiumbe hata mmoja ambaye anaingilia mambo hayo aliyoamua Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye anaitwa mashia alqadariya au alkauniya. Kama vile kumuumba mtu mwanamme au mwanamke ni juu yake mwenyewe, awe wa kabila gani ni juu yake mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, azaliwe lini, wapi, afe lini, wapi, ni yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mvua inyeshwe vipi, majabali yaumbe vipi, bahari iwe vipi, ardhi iwe vipi, hayo yote ni katika mashia alqadariya alkaunia, ambayo mkono au nguvu ya kiumbe chochote hayaingii kutasarrafu katika mashia hiyo. Sawa. Alafu kuna almashia at-tashri'iyya, matakwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka kama ni sheria, ambayo katika duara hilo mwanadamu amepewa na yeye juz ya mashia, sehemu ya kutaka. Narejea tena kwenye mashia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ulama wamezigawa sehemu mbili matakwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza kuna matakwa yake, sifa yake kwamba ni mutlaka, hayana mipaka wala hayaingiliwi. Mwenyewe akitaka kitu, an yaqula lahu kun fayakun, hamna khiari ya mwanadamu au kiumbe chochote atakayeingilia. Mutlaka, atakachokitaka yeye kinakuwa. Hili ni duara pana la mashia yake. Ndani ya duara hilo Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna mashia namna mbili. Ya kwanza ndiyo almashia alqadariya au alkauniya, ni yale matakwa ambayo mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala kaamua, wala hakuna kiumbe chochote ambacho kitakuwa na khiari katika matakwa hayo. Wewe uzaliwe mwanamme au mwanamke, ni yeye kaamua. Hakuna mwanadamu aliyeingilia akasema mimi nilikuwa nataka mwanamme, mimi nilikuwa nataka mwanamke. Azaliwe mrefu au mfupi, mwenyewe kaamua. Azaliwe nchi gani, mwenyewe kaamua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kiumbe hakina amri yoyote juu ya matakwa haya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akisema kun fayakun, azaliwe kesho, kesho kutwa, afe lini, haya mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala anayo. Katika duara hilo hilo la mashia akaweka mashia yanaitwa mashia tashri'iyya, matakwa ya kisheria. Ni matakwa namna gani? Ni hizi amri na makatazo na mambo ambayo Allah kayajalia kwa mwanadamu, kisha akampa mwanadamu access ya kuchagua mwenyewe, khiari. Mashia ya namna ya kwanza ni jabria, ya ulazima, huna khiari. Mashia ya namna ya pili, mwanadamu kapewa khiari, achague anataka au hataki. Lakini mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala kaweka mashia yake ya tashriia, ya sheria anayotaka. Sheria inasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Hii ni mashia sharia tashriia, kisheria anataka hivyo. Qadha rabbuk, tayari kashaamua. Lakini mwanadamu kapewa khiari ya yeye kutekeleza au kutotekeleza. Mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala kaamua, kataka iwe hivyo. Qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Haya ni matakwa ya kisheria, lakini ambayo mwanadamu kapewa tasarruf, kapewa sehemu ya mwenyewe kuamua, khiari. Sawa? Utaabudu au huabudu ni juu yako mwenyewe, umeachiwa.
Sawa? Utawafanyia wema wazazi wawili au huwafanyii ni juu yako mwenyewe, lakini mwenyewe anavyotaka iwe hivyo. Umefahamika mpaka hapo? Kwa hiyo yote haya yamekusanyika katika daira moja, duara moja la mashia. Sawa? Kwa hiyo kuna mambo mwanadamu anayachuma mwenyewe na kuna mambo mwanadamu anapewa, anakuwa nayo bila ya kuwa na tasarufu yoyote kutoka kwake. Sawa? Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akawanadia viumbe vyake, ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, bila khiyari yenu, waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, bila khiyari yenu, inna akramakum indallahi atqakum. Hapa sasa mwenyewe utachagua unataka kuwa akram au hutaki kuwa akram. Kwa hiyo ndani ya aya hiyo hiyo moja kuna mashia kaunia na kuna mashia tashri'ia. Kaunia kwamba kaumbwa min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, mwanadamu hakuingilia hili jambo. Lakini kuwa akram hili karudishiwa mwenyewe mwanadamu, kwamba ukitaka kuwa akram, mimi Allah nimetaka uwe wewe atqakum, nataka uwe katika watu wenye kumcha Allah, hapo utaingia katika duara la akram. Unataka kuwa, ingia kwenye duara la takwa. Hutaki kuwa katika akram, watu wazuri zaidi, utabaki mwenyewe na khiari yako. Sawa mpaka hapo? Turudi kwenye dhikrun. Hivyo hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kaileta hii dhikrun mashia tashri'iyya. Sawa? Kataka Allah Subhanahu wa Ta'ala sisi twende kwa mujibu wa hichi kitabu, maamuzi yake yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini haya ni mashia tashri'iyya, matakwa ya kisheria. Sisi sheria zetu tunataka wewe ufungamane na kitabu hichi. Kisha akaweka Allah Subhanahu wa Ta'ala khiyari, faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Kama vile ambavyo labda skuli wataweka sheria, atakayetaka kuingia katika section hii lazima achukue somo hili na hili na hili. Maana yake kama hutaki huchukui yale masomo, na huwezi kuingia katika section ile mpaka uyasome yale jambo litakuwa kwa khiari yako. Sawa hapo? Mpaka hapo tuko sawa. Kwa hiyo hii dhikri iliyoletwa, in huwa illa dhikrun lilalamin, ni mashia tashri'iyya. Allah mwenyewe kataka, kaamua sisi tufungamane na hichi kitabu, lakini akampa mwanadamu mashia yake mwenyewe ya ikhtiyar, atakiamua. Na ndio maana ikaja pale imekuja liman shaa minkum an yastaqim, kwa yule ambaye ataamua kwa dhati ya nafsi yake aingie katika njia hii ya istiqama. Kwa hiyo maana yake kapewa khiari, aamue mwenyewe, kama anataka ataingia, kama hataki awache. Lakini baadaye kutakuwa kuna natija, matokeo. Aliyetaka kashaingia katika walioongoka, na aliyekataa kashakuwa mbali na njia iliyonyooka. Na wanaofikisha hii dhikr nao pia wana mashia nafsia, wana mashia ikhtiaria, wana matakwa yao binafsi. Mimi nataka lazima huyu ni muongoe, mimi nataka lazima huyu abadilike, inakuwaje nampelekea ujumbe anakataa? Sawa, wote watatu hawa wamekusanya na kitu mashia. Yule atakayeongoka, kuongoka kwake kusije kukampelekea akadhania kwamba nafsi yake ndiyo iliyomchukua kwa uhodari wake, na yule aliyeamua kwamba mimi sitaki, hivyo hivyo asidhanie kwamba yeye nafsi yake ndiyo jabari kushinda nguvu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yule anayefikisha akiathiri au asipoathiri, asidhanie kwamba anapoathiri kaathiri kwa matakwa yake, na asipoathiri maana yake pia nafsi yake labda itamsuta. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Itakavyokuwa ukikubali kuchukua kama hii ni dhikr, basi jua kwamba Tayari Allah subhanahu wa ta'ala tangu hapo mwanzo alikutaka wewe kwa mashia kadaria na mashia tashriia uwe hivyo unavyotaka kuwa. Narejea tena hapa, mtu kaamua kuongoka, kachukua kitabu kafungamana nacho. Anaposema Allah wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin, maana yake kwamba wewe uliamua kuwa katika mustaqimin, ukafanikiwa ukawa katika njia ya hao walionyooka. Hukuwa hivyo isipokuwa baada ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameweka mashia yake takdiria au qadaria na mashia tashriia. Tangu hapo mwanzo wewe ulitakiwa uwe hivyo. Sawa? Kwa yule ambaye kaongoka. Kwa yule ambaye atakuwa amekataa huu uongofu, kakataa, hautaki, naye anapoambiwa wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin, kwake yeye ni kubezwa na kukemewa kwamba unavyofanya usijidhanie kwamba ulifanya kwa ujabari wako na kwa nafsi yako. Hilo uliloleamua sisi katika mashia yetu tunalijua zamani, na hivyo hivyo tuna uwezo wa kubadilisha hivyo ulivyo wewe, lakini jambo halikuwa hivyo kwa sababu Allah kwa uadilifu wake amejalia kwamba hii kasbian, kila mmoja achume kwa atakavyotaka. Hakushindwa Allah subhanahu wa ta'ala kukufanya wewe kuwa mwema mara moja tu, anaweza kufanya kuwa mwema, lakini ulichagua kwa nafsi yako kuwa ni muovu. Huko kuchagua wewe kuwa muovu, usidhanie kwamba umeshinda nguvu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba wewe ndio jabari na wewe ndio mbabe na wewe ndio unajua kila kitu. La, elimu yako ipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala tangu kabla hujaumbwa. Alikujua kwamba wewe utaumbwa, utaletewa ujumbe, utaukataa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa mashia yake kakuachia hivyo hivyo ulivyoamua wewe, ili usije kumsimamishia hoja siku hiyo, au akasimamishwa hoja na watu wengine kwamba fulani umemuongoa, mimi umeniwacha. Wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Hivyo ulivyo, basi ujijue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alikujua zamani, na yeye kukuacha hivyo hakushindwa, bali mashia yake ameweka hivyo. Sawa. Na kwa yule ambaye yeye ana wajibu wa kufikisha dhikr, ukumbusho, akafikisha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ima akaongoa au akashindwa kuongoa, kwenye yote hayo, wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Wewe ulipeleka kwa kutaka kuongoa, umefanikiwa kuongoa, usije ukadhania kwamba wewe umeongoa kwa uhodari wako. Sawa. Hilo lilifanya hapo mwanzo Allah subhanahu wa ta'ala alitaka liwe hivyo, na atakayeshindwa kuongoa pia asidhanie kwamba labda akafanya jambo kubwa au kafeli kufanya jambo au kashindwa kutekeleza wajibu wake, madhali kafikisha tayari wajibu wake katekeleza. Kuongoka au kutoongoka ni jambo jingine ambalo lipo katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu anaweza akajiuliza, sasa Allah akishasema wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin, kwa nini asiamue Allah akataka mwenyewe kwamba mimi nitamuongoa huyu, nitamuongoa na huyu, nitamuongoa na yule? Jana iliulizwa swali, yahdi man yasha wa yudhillu man yasha, anamuongoa anayetaka na anampotoa anayetaka. Sasa kwa nini asiongoe akasema huyu kishapelekwa ujumbe lakini hautaki, namuonea huruma, basi nitamuongoa mimi, nishaamua aongoke, basi naongoke. Nafikiri imefahamika hilo swali. Katika hili kuna mambo mawili, kuna vitu viwili, kuna qadha na kuna qadar. Qadha ni ile elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala, al-ilmu al-azali, yatokea mwanzo ya zamani, ya kuwajua viumbe vyake vyote tangu hakuzaliwa mpaka atakufa na kurudi kwake, mpaka atafikia katika hayo malipo aliyomwandalia.
Anamjua Allah Subhanahu wa Ta'ala mwanzo mwisho. Hii inaitwa qadha. Kutokea kwa lile elimu aliyoijua Allah Subhanahu wa Ta'ala, lile jambo likatokea likathibiti, ile inaitwa al-qadar. Narejea tena, kuna mambo mawili, kuna al-qadha na al-qadar. Al-qadha ni ile elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tangu huko mwanzo juu ya kumjua viumbe vyake vyote. Akakijua kiumbe hichi nitakiumba siku fulani, kitaumbwa kwa namna hii, atazaliwa siku fulani, ataishi sehemu fulani, atakuwa mtu aina fulani, atapelekewa ujumbe, atafanya hivi mpaka hiyo siku atakayofikia kupewa pepo au moto. Elimu hii, ujuzi huu Allah Subhanahu wa Ta'ala anaujua kwa viumbe vyake vyote. Hii inaitwa al-qadha. Kutokea kwa yale mambo, kuhakikia, kutokea yale mambo kwa uhalisia, ile inaitwa al-qadar. Ndio ile unasema kwa Kiswahili makadirio, kakadiria Allah. Maana yake kwamba ukikaa ukisema mimi namjua fulani akitoka hapa atakwenda pale, kabla ya kulifanya lile jambo unajua kwamba huyu akitoka hapa anaingia pale. Hii ni qadha, sio nazungumza kwa mfano wa kibinadamu, eh? Hii ni qadha. Akitoka hapo hiyo sehemu akenda kama vile ulivyodhania, ile inaitwa qadar. Kwa maana hiyo tayari Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua mimi nitaviumba viumbe aina fulani, huyu nitamuumba kama nilivyoumba wengine wote, maumbile sawa kabisa. Wataumbwa, watapewa nafsi, watapewa kila kitu, akili zao, matamanio yao na kila kitu watapewa wote kwa daraja moja, na wote hawa nitawapa muongozo huu mmoja, na wataka wote washikamane na kitabu hichi. Lakini huyu kwenye nafsi yake matamanio yatamzidi, atakwenda kushoto, na huyu kwenye nafsi yake akili yake itamuongoza kupitia hichi kitabu, atakwenda kulia. Sawa. Kwa hiyo huyu fulani tayari atakuwa atapelekewa, atakataa, na huyu fulani atapelekewa, atakubali. Haya yote yanaitwa qadha. Watakapokuja duniani huyo fulani ikawa vile kweli kaletewa akakataa, na huyu kaletewa akakubali, hii inaitwa qadar. Sawa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anao uwezo wa kubadilisha haya mambo, uwezo huo anao bila shaka yoyote. Akitaka kusema jambo kun fayakun, kumbadilisha muovu kuwa mwema jambo jepesi tu, na kumbadilisha mwema kuwa muovu jambo dogo tu. Akisema kun fayakun, hapo hapo, ikiwa kwa sababu au bila ya sababu. Lakini kwa nini asiingilie kubadilisha huyu muovu akawa mwema au mwema akawa muovu? Ni kwa sababu ya uadilifu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lau kwamba angelikuwa anaingilia akasema mimi nishajua kwamba huyu atapotea, basi wacha nimkadiria huyu bwana, bora huyu asipotee. Ima awaongoe wote au awaache wote. Ndio uadilifu unavyotaka, au vipi? Kwa sababu akisema niongoe kundi fulani au mtu fulani alafu fulani nimwache, hapo tayari sifa ya uadilifu imevuka kutoka kwake. Sasa kwa uadilifu wake wote wamepewa sifa sawa sawa, na wote wakapewa khiari moja, na wote wakapewa muongozo mmoja. Sawa? Au kwa mfano mzuri zaidi tuchukulie darasani. Inaweza kwa haukufahamika. Darasani mwalimu anawajua wanafunzi wake. Mfano, huyu kwa alivyomsomesha ni dhaifu na huyu kwa alivyomsomesha ni mzuri. Sawa? Kwa mtihani nilioutunga, huyu bila shaka yoyote anafeli na huyu bila shaka yoyote anapasi. Mwalimu anajua wanafunzi wake. Sawa? Mtihani kauleta huu hapa, mtihani mmoja ule ule mmoja, kampa huyu na kampa na huyu. Akisema kwamba huyu nishamjua atafeli, subiri nimsaidie, masuala mengine nimjibie, au kwenye wrong nimpe right, kwenye 10 nimpe zote, itakuwa hakutenda haki kwa huyu mwingine. Lakini alikuwa anajua tangu hapo mwanzo kama huyu atafeli. Nadhani imefahamika. Hivyo hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala Anayo elimu ya azal tangu hapo mwanzo kwamba fulani na fulani na fulani mtihani wangu wataufeli, na fulani na fulani na fulani mtihani wangu wataupasi. Lakini tunachozungumzia sisi kule kubadilisha kwamba huyu atakaofeli basi mimi nitawajalia wapasi, hawa kawaachia wenyewe mashia. Ukitaka kupasi fanya 1, 2, 3. Usipotaka kupasi basi haingilii kwa kubadilisha, sawa, lakini kwa kutaka kumpa njia ya kufaulu anaingilia. Na ndio maana akafungua Allah Subhanahu wa Ta'ala milango mingi ya kuweka wepesi wepesi kufika kwake. Wewe umekosea, umeteleza, milango yangu iwazi. Wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Unataka njoo nitakupokea. Lakini mimi tu kukwambia ushakosea alafu basi ukakosea, basi mimi namsamehe. Hilo hafanyi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuchagua tu mwenyewe kwa mashia yake kwamba mimi huyu kanikosea, bila kurudi kwangu, bila kutubia, bila kufanya, mimi namsamehe bure bure. Hapo haiwezekani. Lakini kurudi akitaka namfungulia milango, namwekea, ukikosea pita huku, unataka njoo, hutaki utabaki mwenyewe, sawa. Kwa hivyo yote anayoyafanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanaofanya viumbe sisi, yanafanyika ndani ya mashia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hayatoki katika mashia mbili, ima iwe mashia kadaria kayakadiria Allah Subhanahu wa Ta'ala na wewe huna uwezo wa kubadilisha, au iwe katika mashia tashriia, matakwa yake ya kisheria ambayo wewe mwenyewe utaamua unataka au hutaki, utakavyoamua wewe. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakubadilishi kwa mashia yake akasema kwamba mimi huyu atakuwa muovu, mimi mwenyewe binafsi nambadilisha awe mwema. Lakini kakuwekea njia, ukitaka kubadilika kutoka kwenye uovu kuingia kwenye wema, kuna 1, 2, 3, liman shaa minkum an yastaqim. Sawa? Kwa hiyo ikafungia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa aya hiyo, wama tashauna illa an yashaa Allahu rabbul alamin. Kwa aliyeamua kuwa katika wema, basi hayo ajue kwamba kuna mashia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, matakwa yake tangu hapo mwanzo alitaka uwe hivyo. Sawa? Na yule ambaye kaamua kuwa katika uovu, aamue, ajue kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala mashia yake, kwamba elimu yake ile ya kumjua kwamba tangu hapo mwanzo atakuwa hivyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo kataka uwe hivyo. Maana hakumbadilisha akasema kwamba basi huyu namtoa kwenye waovu na muingiza katika wema. Mashia yake amekadiria hivyo, kamjua kwamba huyu atakuwa muovu, kamwachia na uovu wake. Wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Na yule anayefikisha huu ukumbusho kajua Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba wewe utafikisha, lakini hutoweza kuathiri, na kajua hivyo hivyo kwamba utafikisha na utaathiri. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hivyo hivyo alivyokuwa akifikisha akaona hakubaliwi, inamjia nafsi yake kutaka lazima fulani aongoke au huyu aongoke. La'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin, pengine unajilaumu nafsi yako kwamba hawa kwa nini hawajawa katika waumini. Hiyo si kazi yako. Fadhakir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir. Wewe hukuwekwa kuwateza nguvu kwamba lazima uamini, wewe fikisha tu. Umemwathiri au kumwathiri, yote haya yataingia katika mashiatullahi ta'ala. Wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Kwa hivyo hii aya Allah Subhanahu wa Ta'ala kaiweka ili kuweka mipaka baina yake yeye dhati yake na baina ya viumbe vyake, kwamba yote hayo yapo katika saitara yake, utawala wake na mambo yake. Utakayoyaamua wewe na utakayoyafanya wewe huyafanyi kwa uhodari wako. Hata kwa mfano, labda mtu kaamua kuwa muovu, anakunywa ulevi, anazini, anakula riba. Allah Subhanahu wa Ta'ala akitaka kumzuia yule mtu anaweza nusu sekunde au bila sijui kwa kitu gani tukikadirie, anaacha hapo hapo akitaka kumzuia. Lakini kule kufanya kwake sha Allahu, Allah kajua kwamba huyu nimempelekea ujumbe, lakini mwenyewe kaamua kwa katika walevi, na nishamuonyesha njia kutoka kwenye ulevi kuja katika wema, njia fulani anaitaka au haitaki ni juu yake mwenyewe. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala nguvu yake anayo, lau kwamba akiamua kwamba huyu muovu mimi nataka nimuonyeshe, Kwa hiyo ujabari wake, uovu wake hakuufanya asije akajihisi kwamba yeye ndo kaufanya kwa ujuzi wake, kwa ujuaji wake. Yote hayo yako katika elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anayajua yote yanayokwenda na yanayoendelea, kama ni katika wema au ni katika wabaya, au katika hao wanaofikisha, ataathiri au hatuathiri. Hayo ni katika mambo ambayo kayaweka Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mashia yake, nguvu zake, matakwa yake ya kisheria au matakwa yake ya kimaumbile, qadar, kuamua mwenyewe kuumba. Sawa? Ukiangalia hiyo sura ilivyofunga na ilivyoanza na maendeleo yake mpaka kufika hapo, utakuta kwamba wafasiri wanasema ni kibwagizo au kifungio ambacho kimekusanya mwanzo wa sura mpaka mwisho wa sura kwenye jambo la mashia. Mwanzo wa sura Allah Subhanahu wa Ta'ala akaonyesha mabadiliko ya kauni, ulimwengu. Idha shamsu kuwirat wa idha nujumu nkadarat wa idha aljibalu suyirat wa idha al-isharu utilat wa idha alwuhushu hushirat wa idha albiharu sujirat wa idha an-nufusu zuwijat wa idha almaw'udatu suilat. Yote haya ni mashia qadaria, takwinia, matakwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye kayaumba kama tunavyoona sasa hivi, au sisi tulienda kumpa ushauri kwamba Allah, sisi tunakushauri milima uiumbe namna hii, au bahari iwe na upana wa namna hii, mbingu iwe namna hii. Hamna kiumbe yeyote aliyotoa ushauri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matakwa yake binafsi ndio alifanya vile. Hivyo hivyo mashiatuhu nayo pia siku akiamua kuyaondosha, mashia yake ndio itakayofanya kazi. Sawa? Sikaamua kuumba shams, jua lio katika upeo gani, majabali ya namna gani, bahari ziwe namna gani, kwa mwenyewe matakwa yake binafsi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yeye mwenyewe ana uwezo wa kuyabadilisha kwa vile ambavyo anataka mwenyewe. Kwa hii ni mashia qadaria, wama tashauna illa an yasha Allah. Kwa hiyo ikija mfano sasa hivi unaona jua litakuwa mukawara, litaondoshwa, au ukiona majabali yanapeperushwa, kimaumbile ya kiwanadamu hutaka kufanya kuzuia yale mambo yasiwe vile, ndio ikija upepo ukitaka kuvunja madirisha unatafuta kitu cha kuzuia, lakini hayo ni mashia yako wewe kwamba kuzuia huu upepo usiingie, lakini mashia yako hayana nguvu mbele ya mashia kadaria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo atakapotaka hizo majabali na hayo jua na mabahari yageuke kwa namna atakayotaka yeye, wewe mwanadamu huna nguvu ya kuzuia. Wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Uje na mambo yako yote ya kisayansi na technology yatagonga ukuta kutaka kuzuia jua lisizime, na ukitaka kuzuia bahari utashindwa, kwa sababu wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Hivyo hivyo baadaye Allah Subhanahu wa Ta'ala akaleta mashia katika sura hii ya at-tashri'iyya. Aya zilizofuatia, fala uqsimu bil khunnas aljawari alkunnas wal layli idha as'as was-subhi idha tanaffas innahu laqawlu rasulin karim. Hayo tumekuleteeni ni ujumbe, na mwanadamu kapewa khiari baadaye. In huwa illa dhikrun lil alamin liman shaa minkum an yastaqim. Mashia tashri'iyya imeamua, matakwa ya kisheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yameamua kwamba haya qaulu rasulin karim. Mashia, matakwa ya kisheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yameamua kwamba watu washikamane nacho hichi, lakini hapo ukafunguliwa mlango wako wewe mwanadamu, mashia yako utataka au hutaki. Tofauti na yale mashia ya kwanza, idha shamsu kuwirat wa idha nujumu nkadarat, yale yote yale ni katika mashia kadaria Allah Subhanahu wa Ta'ala, hutakuwa na nguvu ya kuzuia. Haya tunakupa wewe nafasi ya kuchagua. Sisi tunavyotaka ushikamane na hichi, amua mwenyewe wewe unataka vipi. Ukishikamana na hichi, sisi tutakupa hichi. Usiposhikamana na hichi, sisi tutakupa kitu hichi fulani. Mwenyewe utaamua kwa khiari yako. Hapo mashia ya Allah hayaingilii kule kubadilisha mpaka pale mwenyewe mwanadamu atakapotaka kubadilika.
Sawa? Akisema bwana mimi nataka kuwa katika wema, mashia ya Allah haingilii sana, haiwezekani kuwa katika wema huyu, mimi namuingiza kwenye uovu. Sawa? Tofauti na kule idhal jibal wa idhal jibalu suyirat, kule huna wewe ukisema wewe unataka kuyazuia, lakini Allah mwenyewe anataka kuyaondosha. Hivyo hivyo akitaka kuwa muovu, mashia ya Allah hayaingilii pale akasema huyu bwana haturuhusu huyu kuwa muovu, bora huyu kwa alivyoelekea huyu na shepu yake na shekli yake huyu bora awe katika wema. Hamna, hayaingilii huko. Mwenyewe kapewa mwanadamu mashia yake. Kwa hiyo mashia yote ya takdiria na kadaria na mashia tashriia yote yapo katika nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala. Wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Na Allah subhanahu wa ta'ala kaeka sifa ya rububia, rabbu, wama tashauna illa an yasha Allah, ilikuwa inatosha, lakini kaipa sifa ya ziada rabbul alamin. Rabb siku zote tunaisema imekusanya sifa nyingi za ukamilifu za Allah subhanahu wa ta'ala. Ar-Rabbu adhan, Ar-Rabbu huwa al-malik, anayemiliki. Ar-Rabbu huwa al-khaliq, anayeumba. Ar-Rabbu huwa al-mudabbir, anayeendesha mambo. Ar-Rabbu huwa al-hafidh, anayehifadhi. Rabbu ina sifa nyingi chini yake. Kiumbe yoyote al-alamin, hii si imekuja in huwa illa dhikrun lilalamin, kwa viumbe vyote, atakayetaka na asiyetaka. Huyu Rabb ambaye anaamua yeye matakwa yake, huyu ni Rabb wa viumbe vyote, aliyeamini, asiyeamini, aliyeamua kwa katika istiqama, asiyeamua, aliyeathiri, asiyeathiri, anayeathirika na asiyeathirika, wote hao huyu ndiye Rabb, wako chini ya mamlaka yake. Rabbul Alamin, yeye ndiye ana amri ya kuumba, ana amri ya kufisha, ana amri ya kufanya atakachotaka bila kuulizwa. Wala yusal amma yafal, haulizwi kwa anachokifanya. Lakini sisi tunaulizwa baada ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akatupa khiari ya kila mmoja kuamua anachokitaka. Yaksib, anachuma mwenyewe. Umeingizwa katika shamba alafu ukachagua matunda, ukaambiwa hili chungu, hili tamu. Ukienda kwenye chungu ni juu yako, ukienda kwenye tamu ni juu yako. Hili litakuathiri, hili halikuathiri. Ukienda kwenye lilokuathiri ni juu yako, ukienda kwa lile ambalo halikuathiri ni juu yako. Yote lakini hayo yako katika elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala na ujuzi wake. Wewe utakayoyafanya huyafanyi kwa uhodari wako, na utakayoyawacha pia huyawachi kwa uhodari wako. Mwanadamu kwa udhaifu wake apewe amri na Allah subhanahu wa ta'ala aikatae. Hiyo anadhani kwamba Allah lau akimtaka anashindwa kumchukua. Wewe chukulia hizi sheria zetu tuizi za kidunia hapa, rais au mkuu wa nini atoe sheria, amri kwamba hili lifanyike, alafu wewe upinge. Wakiamua hawashindwi wenyewe kukukamata kukuchukua, au wanashindwa? Hawashindwi. Akiamua tu umekwenda kinyume na sheria, kifungu, mkwaju, namba, unakamatwa. Hivyo ikiwa kiumbe tu mwenyewe mwanadamu mwenyewe kwa wenyewe anaweza, vipi yule ambaye aliyekuumba akakupa kila kitu alafu akakuamrisha bwana we hili usilifanye, alafu ukalifanya? Kwani anashindwa kukuziba mrija tu wa kupumulia ukahupumui tena ukaenda zako? Hashindwi. Sasa hayo unayofanya usijione kwamba unayafanya kwa nguvu zako na ujanja wako na khiari yako. Wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Mtu akadhania kwamba anashindana na nguvu ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna. Yote utakayoyafanya yeye yako katika elimu yake. Na hiyo ni sababu ya kupuruziwa mpaka ukafika hapo ni rehma tu na mapenzi yake kwako wewe. Hata sababu ya kuletewa huongofu kwa kuingia ni rehma tu na mapenzi yake kwako wewe. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akafungia sura hii kwa hiyo aya, wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin, kukusanya yote yaliyokuja Kuanzia mwanzo wa sura mpaka mwisho wa sura, ambayo hapo utakuta mambo makuu yaliyozungumzwa. Jambo la kwanza ni kwamba maisha ya dunia yana mwisho wake. Mwisho wake ndio zile aya ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezitaja kuanzia idha shamsu kuwirat mpaka kufikia wa idha albiharu sujirat. Pia jambo la pili alilozungumzia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba kutakuwa na maisha mapya huko ya akhira ambayo hayaishi, hayamalizi. Maisha hayo yataanza kwa kufufuliwa idha nufusu zuwijat, mpaka kule mwanadamu atakapofika mafikio yake ya mwisho ambayo atabaki milele, kama ni pepo au ni moto. Mambo mawili haya. Jambo la tatu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akazungumzia risala yake, ujumbe wake, ambao ujumbe huo kauzungumzia kwa namna tatu au kwenye vipengele vitatu. Kwanza, aliyeuleta huo ujumbe ambaye kamsifu kwa sifa zake, innahu laqawlu rasulin karim dhi quwwatin inda dhil arshi makin muta'in thamma amin. Halafu mjumbe wa pili aliyeupokea kutoka kwa mjumbe wa kwanza kuuleta kwetu sisi, ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, naye akamsifu kwa sifa zake, wama sahibukum bimajnun wa laqad ra'ahu bil ufuqil mubin wama huwa ala alghaibi bidhanin. Kisha akausifu huo ujumbe wenyewe ambao ni Qur'an al-Karim, wama huwa biqauli shaytanin rajim. Kisha akatutaka tutanabahi kwa kutuambia na kutupa habari kwa njia ya swali, fa aina tadhhabun. Baada ya yote hayo niliyokutajieni tangu mwanzo, dunia ina mwisho wake, akhera haimaliziki, utachagua mwenyewe kama ni pepo au ni moto. Hivyo hivyo kuna ujumbe huu nimeuleta, wajumbe wangu hawa madhubuti na ujumbe wangu huu madhubuti. Nini mnataka? Fa aina tadhhabun, kitu gani chingine mnataka kushikamana nacho hali ya kuwa hamna khiari nyingine? Kama mnakumbuka tulisema kuna tofauti baina ila aina na aina. Ukisema aina tadhhabun, manake huna option nyingine, hamna choice nyingine, hamna njia nyingine ya kuelekea zaidi ya hiyo tuliyokuleteni. Mnaikataa, wapi mnaelekea? Kisha akatubainishia uhalisia na uhakika wa hili jambo, in huwa illa dhikrun lilalamin. Hichi kitabu hakikuwa isipokuwa ni yale mambo tuliyoyataja. Dhikrun, sifa ya dhikr ni jambo la kushikamana nalo, ni jambo la kulitia katika akili yako maanani, ukaliweka mbele, kila unachokifanya upime kwa hichi kitabu. Ni jambo ambalo unaweza ukachukua mauidha na ibra, ni jambo ambalo litakupa mazingatio, na ni jambo ambalo litakupa ukumbusho, na ni jambo ambalo litakufikisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini akatuachia wenyewe mashia, liman shaa minkum an yastaqim, atakayetaka na afuate, atakayetaka na atakayeamini basi na afuate, na atakayeamua kwamba hataki na awache. Lakini mujue kwamba yote hayo yatakayotokezea na yanayotokezea sasa hivi na yaliyotokezea haikutokezea isipokuwa kwa mashiatullahi ta'ala, wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Kwa hiyo nguvu zako zisikuhadae, ujanja wako usikuhadae, mambo yako ya kidunia yasikuhadae. Mjanja zaidi ni yule ambaye nafsi yake ataiweza na kutengeneza akhira yake ambayo itakuwa haimaliziki, haina mwisho. Maisha haya ya dunia yatakwisha, lakini ya huko hayana mwisho. Ukitaka kuyatengeneza vizuri, ushikamane na kitabu hicho, wewe ndio utakuwa mjanja. Lakini kama utakwenda kinyume na haya, utafeli katika kutengeneza maisha yako ya mwisho ambayo yatadumu. Nadhani imefahamika. Kwa namna hiyo imemalizika tafsiri ya Suratu At-Takwir. Wiki ijayo insha Allah taala tutaingia katika sura inayofuata, Abasa wa Tawalla an jaahu al-a'ma, biidhnillah taala. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe katika haki na atuepushe kuingia katika batil, atujalie katika waja wake ambao wamenyooka katika njia yake. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma, waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma, ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم علمنا ما لم نعلم وفهمنا ما لم نفهم، إنك أنت الرب وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير.
ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.